Oya dogo, mbona mkono shavuni umeinamisha kichwa? Malalamiko lukuki kutwa unasikitika, mara hali yangu duni na ndugu ananipita, si alikuwagi shughuli yani nadharaulika. Jitume, kaza msuli, acha uvivu kabisa, msikilize muuni nini anachokwambia.
Oa, acha kutafuta ndugu, acha tafuta hela mzee. Ukiwa na hela ndugu wanakuja tu. Mimi mjomba, mimi kaka yake na mama yako, mimi shangazi yake na mjomba wako. Wewe tafuta hela mwanangu, ndugu wanakuja, tafuta hela atakutafuta. Tafuta hela mwanangu, tafuta hela.
Eba, umeelewa lakini?
No. Mbona mimi napambana sana lakini sipati?
Kwani wewe na mimi mkubwa nani?
Ah, ni wewe sasa.
Basi tokea zamani mimi natafuta sipati. Nishatumia kipaji, biashara mbalimbali, sikuambulia shati wala koti la zamani. Mbona tamaa sikati?
Kweli?
Eh, mnakichemsha kichwa kuandika mistari mizuri ya uhakika na kuokoa kizazi. Gharama nitatumia ifike kila mahali, nitaambulia sifa. Oh, Dula ni mkali, wakati kila kukicha mfukoni taabani. Du, ushawahi kusikia mi nimeitwa mahali au nimetajwa jina na mtu mwenye nafasi?
Hapana. Hapana.
Basi dunia ni njia, pita ufike salama.
Ndio.
Alokuumba hakika yupo anakutazama. Usifikiri kuiba, usifikiri kukaba. Ikiwa ameandika atakupa hapa hapa, lakini kama akiba mpaka siku ya Kiyama.
Da.
Basi maneno na matendo mazuri ni ibada, na mlipaji wa ibada ni Mwenyezi Mungu. Mwisho wa uhai wa kidunia ndiyo mwanzo wa uhai usiokuwa na mwisho. Usikate tamaa, jitume kuizungumzia vizuri nchi yako, kuwaheshimu watu unaowaona. Juhudi zako zisipoonekana na jicho la mwanadamu, kwa Mwenyezi Mungu zitaonekana na utalipwa. Ni ushauri tu.